Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Leo niko maeneo ya Buza kwa Mpalange. Kwa Mpalange. Leo nimekutana na moja kati ya mtu mashuhuri sana, maarufu maeneo haya, mtu mwenye tashtiti zake mjini, mwanadada ambaye kiukweli watu wengi wamekuwa wakivutiwa sana na yeye, ukiachana na kazi yake ambayo anaifanya, lakini amekuwa ni mtu fulani hivi ana maneno fulani kuntu kuntuba. Watoto wa Kiswahili tunasema hivyo. Mimi nipo naye hapa, tutapiga naye story nyingi kuhusiana na mtaa wake wa Buza kwa Mpalange, lakini kuhusiana pia na maisha yake, watu wanamchukuliaje. Jina lake sasa hivi limekuwa kubwa sana kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, lakini pia hata mtaani kwake. Wewe mwenyewe anasema anaitwa MC Mkono wa Upako. Mkono wa Upako, mimi mwenyewe nataka kufahamu upoje. Habari yako dada?
Safi mpenzi, mambo yako?
Safi, mzima?
Niko okay, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mtu ambaye anaitazama Mbengo TV kwa mara ya kwanza anatamani kufahamu jina lako lote, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Andy, jina langu na ndo umaarufu wangu. Ya, mimi mfanyabiashara, mwanamke mjasiriamali. Biashara yangu kubwa ni nauza nguo za mitumba za kike. Ya, na pia najishughulisha na biashara kuuza samaki, nazungumzia kambale, pelege, kamongo, samaki wakavu. Ya, ndo biashara yangu hiyo ambayo inanitia ujeuri mjini. Na kingine pia nina kazi yangu ambayo naitegemea kabisa ni kazi ya UMC. Ya, iko hivyo.
Unafanya kazi ya MC.
Ndo kazi yangu kubwa ambayo naitegemea.
Sawa, kwenye kazi zenu hizi zimekuwa na changamoto nyingi sana. Hebu niambie, ulishawahi kwenda kufanya shughuli ya mtu alafu mwisho wa siku akakupotezea kuhusiana na malipo, na ilikuwaje na ulifanyaje?
Inatutokea changamoto kweli nyingi tunakutana nazo kwenye kazi, kwa sababu hamna kazi inakosa kuwa na changamoto. Kila kazi na changamoto yake. Sio hivyo inatokea tu, muda mwingine unaweza mtu ukaidiana naye akakupa advance na mwisho wa siku akakugailisha kwenye kazi. Kwa maisha mpata mtu mwingine, ila naomba unirudishie hela yangu.
Yaani wewe urudishe hela tena
Ya, nirudishie hela wakati naambia muda wote tushaandikishana katika mkataba, siwezi kurudisha hela. Kama anavyokuambia ukienda kwa mganga.
akirudi.
Kwa hivyo tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye kazi. Unaweza kukutana na kazi zingine yamejaa wauni kibao, fujo mtindo mmoja, hamna kusikilizana. Yaani na kwa mambo lugha zinazidi kuwagongana kama disco kaingia Masai. Kwa misime nje nje.
Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ushakwenda kuna shughuli masima yakatolewa.
Hamna shughuli inakosa kwa sababu wauni pia anatembea na mapanga. Kwa tunakutana na changamoto nyingi, kuna kupigwa mawe, ya kuna kukimbiwa kama hivyo na mama shughuli kuto kukulipa hela. Kuna kukimbizana, unaweza kaangusha simu, ukaacha viatu, mwisho wa siku unarudi nyumbani peku. Kwa tunakutana na changamoto nyingi sana.
Sawa, hii ni Buza kwa Mpalange. Kwa Mpalange limekuwa neno kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi wamekuwa wakilitafsiri vibaya, lakini wengine pia wamekuwa wakienda mbali zaidi. Hebu niambie, unaishi maeneo haya ukiwa kama MC mwenye jina lako, mtoto wa mjini, uogopi dudu wala mende, unawaambiaje hawa watu ambao wanahisi kwa Mpalange ina maana tofauti?
Kabisa. Kwa Mpalange leo ni jina la mtu kama unavyosikia Buza kwa Lulenge. Mimi huku kote ni nyumbani, lakini sana sana mimi nakaa kwa Lulenge. Huku kama hivyo unavyoona timu yangu, pambe yangu, nafuata nangu wa nguvu, artist wangu, artist wanamtaga Miss Bahati, mkali wa kunipendezesha. Ya, kwa hiyo kampani yangu nyingi iko huku Changulu, lakini mimi naishi mwenyewe kwa Lulenge. Hii kwa Mpalange ni jina la Wakongo wazee wa zamani. Mtu alikuwa anaitwa kwa Mpalange. Lakini at least Zena ili jina jinsi linavyotamba na mambo yanayosikika na vitu viwili.
Tofauti.
Ya, lakini kwa Mpalange ni jina la mtu la mzee wa zamani.
Kwa Mpalange sio nani huko, kwa Mpalange huko wanaposema huko kwa Mpalange.
Hamna, hizo ni story tu. Unajua watu wanapenda kuzikuza mada eh. Kwa Tanzania na Bongo tumeomba kwa ajili ya kuzikuza mada. Kwa watu wanapenda kukuza mada. Lakini kwa Mpalange ni jina la mtu kama unavyosikia kwa Lulenge, ni mzee mwenyewe Lulenge, ni jina lake. Yaani iko hivyo.
Wanawake wa Uswahilini mnasifika sana kuiba wanaume za watu. Ushawahi kuiba mume wa mtu?
Siwezi kuiba mtu kwa sababu najiamini, kwa sababu wanasema cha kwangu peke yangu, cha kwangu peke yangu, cha kwa mtu na cha kwa mtu. Ila sasa hivi watoto wa mjini wanakuambia cha mtu ulio na mtu, chuma ulio na kutu, cha peke yako hakuna. Labda uchonge mgomba uweke ndani. Ndio unaweza ukapata cha peke yako. Na pia unaweza ukaipanda mboga ukaimwagilizia mwenyewe. Ukiweka hadharani jua lazima watu watakuomba eh. Ila naomba bwana, leo nimekwama na shida na mimi nipate kustirika. Lakini ukiweka kitu chako ndani mtu hawezi jua mpaka aje kukutembelea. Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo wewe mume wa mtu
Mimi mtu sumu ingawa geto na maziwa, afu maziwa pia anatembea nayo kifuani kwangu. Ila kama akijipitisha nitasema naye kwa sababu mimi si mtoto wa kike na mhamasisha mwanaume yoyote ambaye mwanahisia na mimi. Kwa hiyo akitaka nampa.
Akitaka mume wa mtu.
Nampa. Si maziwa nayo ingawa mtu sumu. Maziwa nayo kifuani kwangu natembea nayo.
Kwa hiyo mume wa mtu bwana akitaka unampa.
Kabisa.
Bila uoga.
Naogopa nini sasa?
Uogopi kurogwa wewe?
Nishazoea sana kwa sababu hapa nilipo nishalogwa na nashukuru Mungu sijawahi kupata uchizi. Ila na mabomu kila sehemu. At least mtu anaweza kaenda kwa mganga akaambia hapa kumweka majini hakuna, kwa sababu pale alipo tu ana majini. Yaani kama mbuyu ndo majini hapa mahala pake.
Ha?
Kabisa.
Kuna watu wakiibiwa waume zao huwa wanalia, wengine wanatamani kujitoa hata uhai na nini. Wewe ushakuibua mume na ukachukuliaje?
Ah, mimi tutachukulia mume siwezi kutoa uhai huo utakuwa uongo kwa sababu maisha bwana matamu. Asikongope mtu unaweza.
Sasa kuna zile ahadi tutakufa wote na nini?
Hamna hizo story tu. Mimi nitakufa peke yangu, namsubiria Israeli hapo kuja kunichukua. Ndio nitapoondoka, lakini kama kufa nitakufa peke yangu.
Ushakulia kwa ajili ya mapenzi?
Sijawahi kulia kwa ajili ya mapenzi. Da, hiyo siwezi kwa kweli.
Sasa si umependa?
Ila naumia kwa ajili ya mapenzi, kumia ipo. Lakini sio kulia eti so baby, nakupenda. Sijawahi kupata mwingine zaidi yako. Wanaume hajaisha bwana. Wanaume wapo wengi. Unaonekana mtu akameenda ukasio riski yako kwa sababu usiforce mapenzi. Unaweza ukaforce kitu kwa unafurahisha ukabaki unateseka na moyo wako. Yaani nje upata matatizo ya moyo. Siwezi.
Huwezi kuforce mapenzi.
Yaani siwezi. Ataenda mwache aende. Kama riski yangu ipo Mungu atanipa.
Ushakutana na mke mwenzio?
Mara kibao tunakutana nafu napiga nao story iko hivyo. Ya, mbona nao wake zangu kibao tukionana mambo poa niambia, na wengine mpaka nafanyia kazi kuna mashughuli nasimama. Nasimama mwenyewe MC na mke mwenzangu na nafanyia kazi. Najiamini. Yaani najiamini iko hivyo.
Unajiamini na nini wewe mke mwenzio?
Yaani kwamba najiamini kutoka na mimi mtoto wa kike afu mimi ni malkia Kinyamwezi.
Mtoto wa Kinyamwezi.
Zuchu kama kaimba sukari mimi kiwanda natembea nacho.
Wacha wewe.
Kabisa, yeye anaweza kumfungia ndani afu mimi nikacheza naye nje. Kwa kila mtu anacheza after party yake jinsi ilivyo. Kwa nikipata party yangu naitumia. Na akipata party yake itumia, hamna kupigana au kulogana. Kikubwa kujiamini, tunakuongeza ujuzi.
Waswahili mnarogana sana bwana.
Wao Waswahili ingawa mimi sijabalika kwa Marekani lakini Mswahili, lakini siwezi kufanya hivyo. Nitaloga ngapi? Uko nje anatembea na wanawake wangapi? Naweza kaenda kuhangaika kumloga mwenzangu afu akaja kumpata mtu mchawi kuliko hata mimi. Afu mabomu akaja kunurudia mimi nikanateseka mwenyewe. Nikaacha familia yangu inahangaika, sio kweli.
Kwa hiyo kila mtu aplay part yake.
Kabisa. Mimi nikipata pati yangu sitaki kuharibu na sitaki kukosea.
Ukipata part yako?
Kabisa, maboga na chuma vizuri tu na kisamvu na twanga. Kwani yeye mwenyewe anasemaje? Kula tete.
Kwa hiyo wewe ukipata part yako yaani mume wa mtu atoki kabisa.
Naicheza vizuri pati yangu. Kabisa. Kwani yeye mwenyewe anasemaje? Watoto wa mjini wanakuambia. Mimi namwambia mume wa mtu tuendelee kula tete. Kabisa.
Aendelee kula atete.
Nampa tete tu, yani yeye anavyotaka, anakonga nyoyo.
Unajisikiaje ukitembea na mume wa mtu wewe wakati unajua yule ana mtu wake kabisa, ana familia na nini?
Amna, Mungu hajaandika kwenye kitabu kwamba yule akija atakopoa kwako tu. Kwa amesema tuendelee kuzaliana ili tuweze kuongeza dunia. Kwa sisi tuendelee kuzaliana tupate kudumisha. Kwa mume wa mtu sisi tunakula, si bwana mtu sisi tunapita, si nini tunapita kasoro shemeji tu.
Shemeji ndo wapi?
Mwiko, yeye ndio mwiko.
Lakini mume wa mtu Mnapitia naye.
kama kawaida. Sisi tunafagia bendera chuma, mlingoti chuma.
Piga kelele kwa MC yake.
Wewe.
Sawa, MC mara pa umemfumania mpenzi wako utamfanyaje?
Haki ya Mungu, kwa sababu nishawahi kumfumania mpenzi wangu kwa kweli. Sikuwahi kufanya kitu chochote. Yaani siwezi kufanya kitu kwa sababu yule mwanamke, mwanaume ana matamanio.
Kwanza hebu subiri, ulishawahi kumfumania mpenzi wako? Ilikuwaje mpaka ukamfumania?
Ya, nakumbuka kwa sababu mchumba wangu nilikuwa na naye nyingi sana. Nakumbuka nimetoka kwenye kazi, mchumba wangu nilikuwa na mipango naye mingi na malengo kibao ya.
Nani?
Nakumbuka mara mwisho nilivyoenda kumfumania nilikuwa nimetoka kwenye kazi. Kutoka kwenye kazi akili yangu tu na sense yangu akasema so nimemiss mchumba wangu. Subiri niende nikamtembelee. Nafika kule namkuta kuna mwanamke, sikufanya chochote. Kabisa.
Bwana unatuongopea bwana.
Nakwambia kitu true. Sikufanya chochote zaidi ya kumwambia tu inawezekana nikana kufaidisha wewe, nikanaumia mimi, sio riski yangu, acha maisha yaendelee. Lakini tunapiga story tukaona mambo poa, niambie Andy, nina kazi ya MC bwana, vipi? Kuna kazi ya kitchen party ya birthday unafanyaje? Basi poa, ina noma, nitakuunganisha na mtu unaye tunaishi kama washikaji. Yaani iko hivyo.
Lakini hujamfanya chochote.
Siwezi kupigana, napigania nini? Tunaweza tukapigana mwanaume akanikataa afu ndio nishapigana. Aibu ya nani kama sio aibu kwangu mwenyewe nitakayojifanya kama John Cena.
Hey, sawa, hebu wapo watu wale maneno fulani hivi ya Kiswahili ya KMC, yale maneno tashtiti, maneno pambe, maneno kuntu. Hebu waambie watu yale maneno fulani yale ambayo mimi mwenyewe natamani pia kuyasikia. Ya KMC zaidi. Watoto wa mjini.
Kabisa. Wenyewe wanapendaga, hii ni sauti ya MC Maili, wanapendaga kunitaga MC mkono upako, mwanamke ambaye anajiamini, siogopi dudu wala mende. Naposimama mimi nimesimama mtu mmoja na namba yangu moja, namba yangu mbili, namba yangu tatu. Nikizungumzia namba 4 na namba 5, hizo nawaachia ambao sio watoto wa mjini. Huwezi kujiita mtoto wa mjini bila kukosa jina. Kwa pia namshukuru Mungu kwa kunijalia. Kwanza na sura Isha Mashauzi, pili na sauti ya Khadija Kopa, alafu namiliki shepo kwangu mwenyewe. Iko vizuri. Pia nashukuru Mungu, jana nakwambia bale mjini flat screen Tom and Jerry anaangalia. Nalingia flat yangu nyuma na flat screen mbele na TV ya Chogo, nazungumza zote luninga. Kabisa iko hivyo. Inaenda sawa sawia. Nakubali.
Mtoto wa mjini.
Kabisa, mtu na unyamwezi wangu, nakubali kuilingia sauti yangu, nakubali kuilingia kabila yangu, mtoto wa Kinyamwezi, Malkia Kinyamwezi, nilojaliwa miguvu mingi.
Ha?
Kabisa.
Watu wanasema watoto wa Kinyamwezi, watoto fulani hivi.
Watoto wa tamu tamu, si unajua kule ndo mzinga asali umetokea kule. Zuchu kaimba sukari, si viwanda tunavimiliki si wenyewe.
Kinyamwezi. Piga kelele kwa Wanyamwezi wake jamani.
Wewe.
Sawa, Andy, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wasichana wa mtaa huu ambao mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiwachukulia poa sana wasichana wanaokaa Uswahilini na nini, wanachukulia watu wa kawaida sana, yani wanachukuliwa cheap na nini. Wewe kama wewe mtoto wa mjini unajivunia uswahili wako, alafu unajivunia kazi yako, alafu mwanamke unaojiamini, mtoto wa Kinyamwezi, sukari kaimba Zuchu, kiwanda mnacho nyinyi watoto wa Kinyamwezi, ama sio? Unawaambiaje hao watu?
Unawaambia msipende kwa dharau, basi sisi watoto wa Uswazi tunaishi maisha ya Kiswazi, Kwa sababu unaweza kumdharau mtu wa Kiswazi, kila mtu ana kipaji chake, afu kila mtu ana fani yake. Je, sikutegemea kama naweza nikakutana na nyinyi siku kama ya leo, na pia sikutegemea kama naweza nikakutana na Clouds kwa siku kama ya jana, na sikutegemea kama naweza nikaiti kama hivyo kwenye mitandao na mpaka ukanipenda kwa kunitafuta na kutaka kuonana na mimi siku kama ya leo. Kwa hiyo usimdharau mtu usimjua, kwa sababu kuna wengine wana vipaji vyao hawajapata mtu wa kumshika mkono na kuwanyanyua. Ila pia mimi nashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Kwa hiyo nazungumzia tusipende kuwadharau watoto Uswazi. Iko hivyo.
Andy, la mwisho, unaishi Uswahilini na mimi umepanga?
Kabisa.
Hebu niambie kero gani na kukera sana kuna nyumba za kupanga? Yaani wewe bwana wewe, yani ukisikia hivi unaona sio kweli.
Kwenye nyumba za kupanga kwanza sipendi maisha ya kufuatiliana. Alafu mimi sipendi kupanga nyumba za watu wengi. Kwa sababu sehemu mnapokaa wanawake wengi kuna changamoto nyingi. Kuna ile kusemana, kuna ile umbea, kuna ile leo huyu kapika nini, leo huyu hana hajapika. Yeah, iko hivyo. Kwa mimi changamoto ambazo ninazokutana nazo pia kuhusu mazingira, labda usafi, ile mtu imefika zamu yake usafi, kwa sababu katika nyumba za kupanga mazingira nazo sio kila mtu msafi. Kuna mwingine kwa ametoka mazingira yao uchafu. Alafu kuna wengine mazingira tunatokea nyumbani ya usafi. Kwa kila mtu ana changamoto zake. Kwa hiyo mazingira hayo pia tunakutana nayo kuna nyumba za kupanga.
Unajisikiaje mtu akwambia umefanana na Isha Mashauzi?
Na enjoy kwa sababu ni msanii ambaye nampenda afu namkubali.
Sauti,
Sauti yangu si Khadija Kopa, pacha wangu huyo.
shepu.
Shepo kwangu mwenyewe naimiliki.
Haya bwana, neno moja kwa waume za watu, kwa wale ambao wanahisi wanaibua waume.
Unaambiwa usipende kuwa na wasiwasi na kwako, kama umefungiwa ndani inabidi tu ujiamini, kwa sababu anaweza akatoka nje jua kabisa nyumbani lazima atarudi. Hata kama akisema anaondoka na kama mwaka mzima, lakini kwake.
Atarudi.
Kwa hiyo inabidi ujivunie wewe ulofungiwa ndani, jivunie wewe mwanamke, malkia yako nguvu, na wala ikupenda ndio maana akakufungia. Kwa hiyo ulikopo nje asipate kukupa tabu. Kabisa, anaambia cheza after party yako, lakini nyumbani lazima arudi.
Na wewe ambaye ukimuona mume wa mtu unampitia
Si ndio hivyo na nasema cha mtu na mtu chuma na kutu. Kwa hiyo kidogo nasema natochia nafasi. Tupeane hapo riziki, maana nasema riziki mantosha. Kwa riziki tupeane jamani.
riziki filmanyat.
Kabisa.
Riziki lazima uinyatie bwana.
Kabisa. Sasa unapoacha kunyatia, utakufa na njaa mjini hapa.
Haya bwana, anaitwa MC Andy, mtoto wa mjini, mtoto wa Kinyamwezi.
Kabisa Tabora.
Yeah, Mnyamwezi, mtoto wa Tabora bwana. Mnyamwezi mwenye shepu yake, anakuambia shepu yake anaimiliki yeye. Sasa umemsikia maneno mengi sana. Kikubwa ni kwamba yeye bwana mume wa mtu bwana akimkalia vizuri anampa. Sasa sijui anampa nini, mimi sijui. Mimi mwenyewe sielewi. Ila amesema tu anampa. Sasa tujue hapo kati ya mume na mke waga wanapeana nini. Kama ni hela haya. Kama wanakopeshana, si ndio?
Hamna, siwezi kukopesha kwa sababu mimi sio muwazo. Unajua sasa hivi mikopo anakopesha wa. Mimi sio.
So, ila kuna kitu utampa.
Lazima nimpe kama alivyoomba Gigimane ile nampa nini?
Hatari lakini salama. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante pia kwa kunifollow Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Mwisho pale ina moja utaniona Mnyamwezi nimetulia pale. Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania siku hizi wananiita mkemia mkuu. Asante sana kwa my director. Bwana mimi sikutaji bwana mzee. Shukrani.